Mbunge wa Narok Kusini Dkt. Korei Lemein amewaonya wanaume dhidi ya kuoa wasichana akisema kwamba watachukuliwa hatua za kisheria. Vile vile amewaonya walimu wakuu wa shule za upili dhidi ya kuongeza karo bila idhini ya serikali na wizara ya elimu.
Students, our pupils are candidate for exams and they are not candidates for marriages. So kama uko kwa hiyo upande ile ingine, tafadhali ukikutwa usiandike message kwangu ama usipige simu kwangu, wewe elekea pale unaelekeshwa. Hiyo hatutakubaliana, hatutajuana hapo. Mtoto ni muhimu zaidi kuliko raha. Kuna mashule ya day ambazo wanaenda beyond the recommended fees ambazo ministry imepeana. Kindly find out, na kama kuna hiyo, huyo mwalimu aone sheria na macho. TCBM to sit kidogo na watu wa ministry kuona ile kitu ambayo inaongezwa, lakini si kwenda ku double fee ili mtoto anakuwa frustrated.
Zile areas za Mau, we had very beautiful schools, 15 of them. And last month the government made a decision kwamba ile infrastructure ambayo iliwachwa kule tusiwache. We have investments of almost 50 million ambayo ilikuwa imewekwa kule, and I'm sure we can salvage almost 30 million out of those, na hiyo itakuwa a very big boost kwa infrastructure.
Na kama kuna shida kwa shule, naomba msichukue sheria mkononi mwako. Tafadhali tusione kitendo ambacho tulikiona juzi imefanyika Kitui, tusione pande hizi. Na nataka wazazi wasikie vizuri, msiende kukosana na walimu huko. Sheria inasema lazima mwalimu awe amehitimu, na tumepatia nambari ya TSC, amesajiliwa, ndiposa kama kuna makosa yote itatokea kwa shule tutachukua hatua.